Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa majina naitwa Zakaria Ayubu Hassan Shelimo. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lukozi. Sisi tunashukuru sana na tunafarajika sana kwa ugeni huu ambao unakuja kwenye mji wetu, kwa sababu ugeni huu unatuletea nuru kubwa kwenye mji wetu. Huwa tunastafidi sana kwenye ugeni huu kwa mambo mengi sana. Mji wetu unakuwa una baraka, mji wetu unakuwa una nuru kwa ajili ya wageni watukufu kama hawa wanaokuja kwenye mji wetu. Kwa upande wa Sheikh Yusufu, Sheikh Yusufu huwa mara nyingi ametusaidia kwenye mambo mengi sana. Amekuja kwenye mji wetu, tumenufaika kwa elimu, tumenufaika kwa mambo mengi, tumejua jinsi gani Uislamu unavyoenda na wakati kwa masuala ya secular. Yaani kwa upeo mkubwa sana tumeona kwamba secular, masomo ya secular kumbe yako kwenye dini yetu, kutokana na Mungu alivyomjalia kipaji cha kusoma sehemu zote mbili kwa kina. Kwa hiyo tunanufaika sana naye, kwa maana tunajua sayansi, jinsi gani sayansi ilivyokuwa kwenye Qur'ani, jinsi gani, yani ni kwamba vitu vingi vinaonekana kabisa vimeonekana kabisa kwamba viko kwenye Qur'ani bila sisi kuwa na elimu ya kuvijua kwamba vitu kama hivyo viko kwenye elimu ya Qur'ani. Vingi tulikuwa tunajua kwamba watu wamegundua, watu wamefanya nini, kumbe ni vitu Mtume kavielezea tangu miaka ya huko nyuma. Kwa hiyo tumenufaika sana naye kwa masuala hayo ya kielimu, ya kujua dini yetu kwamba ikoje kwa watu ambao wana elimu ndogo kama sisi. Kwa hiyo tunapata manufaa makubwa sana, kwa sababu masomo tunayoyapata kutoka kwake sio masomo ambayo yako tunasoma vitabuni. Ni masomo ambayo hatufikirii kwamba tunaweza tukayakuta, lakini kwa mihadhara yake, kwa mawaidha yake yanatuonyesha kwamba vikoje. Na huwa mara nyingi tunanufaika sana kwa sababu anatoa mifano ya maprofesa wa dunia wa vyuo mbalimbali kwamba bana profesa fulani kwenye chuo kikubwa fulani ushahidi wake huu huu huu. Kwa hiyo tunapata manufaa makubwa, na hata wenzetu wa dini nyingine na nini wanakwenda kuja kwenye mihadhara kusikiliza, kwa sababu wanapata maneno mazito ambayo wao walikuwa wanasema Waislamu hawakusoma na nini. Kwa hiyo tunanufaika sana naye kwa mambo hayo, lakini pia tunanufaika naye kwa masuala ya kidua. Matatizo ni mengi na dua zinatusaidia kwa sababu hata mitume wengi waliomba dua. Kwa hiyo tunanufaika sana kwa hayo, anatupa manufaa kwa ajili anatueleza dua inavyosaidia, na kweli tumeona manufaa ya dua zinavyotusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ugeni huu na ujio huu, tunampenda sana na tunapenda sana na wanaokuja nao. Na kweli kwa upande wa kiserikali kwa ajili ya dawa na nini, kwa kweli hali ya kiserikali kunakuwa kwenye mji wetu kuna utulivu sana. Kuna utulivu mkubwa kwa sababu watu wengi vijana wengi na nini wanakuwa wanasikiliza, wananufaika, wanaelewa. Wachache sana ambao hawaelewi, lakini kwa haya yametuletea utulivu mkubwa kwenye mji wetu. Kiserikali nayo inanufaika kwa ujio huu, kwa sababu umetupa kazi nyepesi kwa ajili ya ulinzi wa watu na mali zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa haya. Sheikh Samiri kwa kweli tunamshukuru sana naye kwa ujio wake, na tunashukuru sana kwamba Shamsu Maarifi ni kwamba imeenea sana huku kwetu, viwango vya watu wananufaika sana kwa elimu hiyo na pia kwa dawa. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi wanajaribu kujielewa na kunufaika bila wengi hata kwenda kukaa darasani, kwa sababu kuna Kuna elimu tu ambazo zinapatikana kwenye mihadhara, kuna elimu zinazopatikana kwa kuona. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hali halisi ilivyo. Na wao pia wanajaribu kutufanyia ambao mji wetu unakuwa salama kiserikali, kwa sababu watu wanapokuwa na dini basi na hali zinakuwa zinatulia, kunapatikana hofu ndani ya miili ya mioyo yao. Kwa hiyo kuna manufaa kama yanapatikana manufaa mengi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawapenda sana. Ndio maana tunataka kila wakati waje, kwa sababu kila wanapokuja huwa tunapata mengine yanaongezeka hili baada ya lile. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunanufaika sana. Asante. Shukrani, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, ulimsikia ni mwenyekiti wa kijiji cha serikali, mwenyekiti wa kijiji cha Lukozi hapa Lushoto mkoani Tanga, ambapo alikuwa akitoa maelezo mawili matatu kuhusu Sheikh Yusuf Kidago na Sheikh Samiri, ambapo namna gani wanavyofaidika hawa watu wakija katika miji. Ni tarehe 22 leo mida ya alasiri, nipo katika eneo linaloitwa Kandele Kamaa, ni juu ya kilima hapa. Tayari kuna gari zaidi ya 25 30, pikipiki kibao, vijana wako wengi. Baadhi ya watu wametoka Dar es Salaam hapa, ngoja niwape mmoja wawili wajitambulishe majina yao, nini kilichowaleta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bwana Mumbi, natokea Dar es Salaam. Nimekuja kwenye hadhara kwa ajili ya shughuli hii iliyotuleta huko. Asante. Nimekuja na wenzangu wengi kutoka Dar es Salaam, Hababa Rasuli pamoja na Sheikh Yusuf bin Kidago.
Dakika moja mbili, unamzungumzaje Sheikh Yusuf Kidago?
Sisi kwetu ndio murabi wetu. Murabi ni mtu ambaye anaelea nyoyo za watu kwa ajili ya kuwafikisha kwa Mtume, na baada ya kwa Mtume inshallah Mwenyezi Mungu atulie radhi, akipenda yeye atupeleke peponi. Lingine, tunafaidika sana na misafara kama hii kwa sababu ni moja kati ya mambo ya kheri ambayo tunaamini kwayo tutalipwa. Asante sana.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.